Hapa na pembeni yangu hapa ninaye wanamuita mzee wa Utopolo. Bana, mambo vipi?
Mwarabu Arabu. Bwana, safi kabisa. Tunaendelea kudunda dunda sasa, tumekuja kuleta pira la kimataifa, pira mkeleko. Tunaona Waarabu mchongo kama hawa, na sisi tunapenda walivyokuja na hivi vijora vyao jinsi walivyopendeza. Ila mimi namshauri angekuwa amekuja na begi, baada ya kupigika abadilisha kauli, atasema shehe, watu sio watu shehe, wagonga shehe. Kwa hiyo naomba ikifika mida dakika ya mida saa 12 hiki kijolo naomba kitafutia sehemu ya kukiweka, maana atakuwa naona aibu, maana najua sasa hivi anaongea kwa mara ya mwisho. Mimi najua amekuja kujifariji mkiwa huyu ambaye kakosa malengo. Bwana, huyu Mwarabu leo, Mwarabu mchongo leo tunapiga Mwarabu wa ukweli mpanda ngamia, na tunapiga Mwarabu mchongo ambaye ndo huyu hapa. Yaani hao wenyewe wameshindwa kufuatilia timu lao linaenda kukunyungwa huko, wamekuja kuangalia timu ya kimataifa, timu ya nchi, timu mabingwa, wamekuja kwa na sisi tunawaambia welcome, njoo utoke na aibu. Bwana, namkunyuga leo goli 3. Hey!
Leo Feisal Salum Fei Toto atapiga zile bunduki zake ambazo anapiga.
Na ndo maana ukiangalia juzi Feitoto juzi alikuwa kunjuki kivile, na ndo maana siku ile tulimpiga yule sungusungu kutoka Mlandizi kwa kutumia manati. Sasa huyu wa leo tunampiga one misery, hatumwachi salama. Kwa sababu gani? Je, unajua wale mpira wena bali kule kwao wana mpira wa vurugu vurugu. Sasa ukimwona mtu anakwake ana vurugu vurugu, basi wewe maliza biashara yake hapa hapa. Kwa huyu leo napiga 5 kama akasimama, hamna timu mne. Mechi ya kwanza wamecheza na St. Joseph kafa 2-1, wameenda kule kwake ulimi huu wamepata kipenati mchongo. Juzi kacheza na watoto wa nani wale TP Mazembe, maana wale waliocheza nao sio TP Mazembe wenyewe tunawajua, watoto wa TP Mazembe wamevalisha jezi kafa 3 pale. Piga mahesabu, mimi bingwa wa nchi ya Tanzania na mkunyuga ngapi huyu? Napiga huyu, yani napiga Mwarabu, napiga na Mwarabu mchongo, atatoka na aibu. Hey!